Wananchi visiwani Zanzibar wametakiwa kuacha tabia ya kutumia dawa bila kupata ushauri wa daktari ili kujikinga na maradhi mbalimbali yanayosababishwa na utumiaji wa dawa kiholela ikiwemo maradhi ya figo. Wito huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja ambaye pia ni daktari bingwa wa maradhi ya figo Dr. Muhidini Abdi Mahmud wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari huko katika ukumbi wa mikutano hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja mjini Zanzibar.
Pombe au matumizi mabaya ya pombe, uvutaji mbaya wa sigara au uvutaji tu kabisa wa sigara wenyewe pia unapelekea haya magonjwa ya moyo na magonjwa yasiyoambukizika kuendelea, na vile vile kupelekea na figo zako pia kuumia. Matumizi mabaya ya dawa. Hapa dawa nitazigawa katika magrupu makubwa mawili. Dawa za kihospitali ambazo dawa zetu hizi tunazozitumia kwa ajili ya maumivu, na hizi dawa zenye jamii ya diclofenac au Brufen. Dawa hizi tunaziita kitaalam over the counter medication au over the counter drugs. Hizi dawa over the counter kwa maana ya kwamba naweza nikatoka nikaenda duka la dawa, nisaidie Mifupen, nisaidie diclofenac, nipatie hii, unauziwa bila ya prescription ya daktari. Matumizi ya dawa zenye jamii hii zinakwenda kupeleka mzigo moja kwa moja katika figo zetu, na figo zinapata mzigo wa kuchuja, lakini zina direct injury, nazo pia zinaathiri figo. Kwa maana hiyo, unapokwenda kwa daktari, daktari kabla hajakupatia hizi dawa atakufanyia uchunguzi na kuona, je, unamudu kupewa dawa hizi? Je, nikikupa dawa hizi hakuna consequences baadaye? Sitaumiza figo, sitafanya hivi. Na daktari akikupa atakupa kwa muda maalum. Wewe unaweza ukapewa dawa ukaitumia ukasema hii dawa imenifaa vizuri, next time nikiuma hivi sina haja kwenda kwa daktari, naenda kununua dawa, unajimaliza. Tuache hiyo tabia, tuwe tuna tabia ya kuvisit kwa madaktari na kupata ushauri.
Aidha, Dr. Muhidini ameeleza kuwa kutokana na ongezeko ya maradhi ya figo limepelekea wagonjwa 270 pekee wenye maradhi haya kupata huduma ya kuchujwa damu kulingana na wagonjwa 8,500 ambao ni wahitaji wa huduma hiyo. Hivyo ipo haja kwa wananchi kuhakikisha wanajikinga na athari zinazosababishwa na maradhi hayo.
Wenye uhitaji ni wengi sana. Tanzania nzima inakadiriwa karibia watu 8,500 wana uhitaji wa kupata huduma hii ya kuchuja damu kwa sababu ya matatizo ya figo. Na wagonjwa hawa tuna estimate kwamba wameshafikia hatua ya mwisho ya figo. Kwa hiyo wanahitaji kupata huduma hiyo. Lakini wenye kupata huduma hasa kwa ujumla wao ni kama 2,700. Kwa hiyo unaona gap iliyopo ni kubwa sana. Zanzibar hali kadhalika hatujaepukana na hilo. Na haya yote yanatokana na ongezeko kubwa ya tatizo hili la figo. Nini kifanyike? Hapa katika siku hii tunalenga kuielimisha jamii kuelewa umuhimu wa figo na namna gani wataweza kujilinda na athari na magonjwa haya ya figo, na kwa wale ambao tayari ni waathirika ni namna gani wachukue hatua gani na wafanye nini ili ule ugonjwa wao wa figo walionao usiendelee hadi kufikia hatua ya mwisho ya figo ambayo itahitaji moja kati ya mawili. Kitaalam tunaita renal replacement therapy, either ufanye dialysis ama upandikizwe figo, ambavyo vyote viwili hivi ni gharama.
Akitoa maelezo ya kitaalamu wa kazi za figo, Dr. Muhidini amefahamisha kuwa figo lina kazi ya kuweka sawa chumvi mwilini, hivyo ipo haja kwa wananchi kuacha kutumia matumizi mabaya ya chumvi ili kulikinga figo kufanya kazi kubwa ya kuchuja chumvi isiyohitajika mwilini.
Figo hizi kazi yake kuu ni kuchuja takataka sumu mwilini pamoja na kuweka wazni wa ujazo wa maji sawia yasizidi mwilini. Lakini figo hizi ikumbuke kwamba zimejengeka kwa chembe-chembe hai takriban 1,200,000 kwa kila figo moja. Chembe-chembe hai hizi zinaitwa nephrons. Hizi nephron ndo zenye kazi nzima ya kufanya kazi ya uchujaji wa figo. Lakini figo haichuji tu na kuweka wazni wa maji sawia na kuchuja sumu, bali figo inaweka wazni sawia wa shinikizo la damu, blood pressure. Kwa hiyo ukijiona pressure yako haiko sawa mwilini, cha kwanza angalia au jiulize, figo zangu ziko salama? Kwa sababu figo ndo zenye kazi ya kuweka sawia hiyo blood pressure. Lakini cha pili, miili yetu ina chumvi chumvi mwilini zikiwemo sodium, potassium, chloride, ambayo hii ni kazi ya figo kuziweka sawia, zisizidi, zisipungue. Na ndio maana tunasema unapotumia chumvi nyingi, Unaliumiza figo lako, unalipa kazi ya ziada kuiondosha chumvi isiyohitajika. Acha matumizi mabaya ya chumvi. Vile vile figo zinaweka sawia tindikali ndani ya mwili. Miili ya mwanadamu ina tindikali pamoja na alkaline. Figo ndio lenye kazi ya kuweka wazni sawa, isizidi isipungue, ili mtu aweze kuishi katika hali ya kawaida. Figo inachangia uboreshaji na uimara wa mifupa yako mwilini kwa kuhamasisha uwezeshaji wa vitamin D ambayo ni muhimu kwa upatikanaji wa madini jiwe mwilini. Hatua ya mwisho ya uwezeshaji wa hii calcium, I mean vitamin D, inafanyika ndani ya figo. Vile vile figo hili linafanya kazi muhimu sana ya kuzalisha chembe-chembe zinazoitwa erythropoietin. Hii erythropoietin ni term ya kitaalamu, lakini inaashiria chembe-chembe hii kazi yake inaenda kuamsha mwili uweze kuzalisha chembe-chembe nyekundu za damu. Kwa maana hiyo wingi wa damu mwilini mwako kumbe kwa namna moja ama nyingine unachangiwa na figo imara.
Dr. Mohamed Hamis Miraji ni daktari bingwa wa maradhi ya figo kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Ameeleza kuwa kuna sababu nyingi zinazosababisha tatizo la figo ikiwemo mama anapopoteza damu nyingi wakati wa kujifungua.
Mbili ya hii kupoteza ufanisi wa figo ama kufeli kwa dharura ama kwa muda mrefu, na theluthi moja ya kufeli kwa dharura inaweza ikapelekea kwamba akaenda mgonjwa katika chronicity, yani katika hatua ya CKD. Kwa hiyo zipo tu sababu nyingi ambazo hususan zile za maambukizi yale ya haraka kama malaria ilivyokwisha kusemwa, ama kwa upande wa kina mama wakati wa kujifungua, wengine pia wanapata hili tatizo la dharura tunaita, lakini wengine linakuwa linaendelea, ni endeleo kwamba atahitaji dialysis kwa maisha ama aweze kupandikizwa. Kwa wale ambao wakati wa kujifungua wamepoteza damu nyingi, kwa hiyo figo linashindwa kupata kile malighafi kama alivyokwisha kutangulia kusema mkurugenzi hapa, kwa sababu nalo linahitaji ili liweze kuishi. Kwa hiyo kupotezeka kwa kiwango ambacho kitakuja kwenye figo, kwa hiyo inaanza kupata vile viskaa ama kovu. Kwa hiyo ile kovu inakuwa kuwa ni endelevu, na huyu mgonjwa ataishia katika kuhitaji hii huduma ya kusafishwa damu.
Siku ya figo duniani huadhimishwa kila Alhamisi ya pili ya mwezi wa tatu ya kila mwaka, ambapo kwa mwaka huu maadhimisho hayo yamebeba kauli mbiu isemayo afya bora ya figo kwa wote, tuwaunge mkono wenye maradhi ya figo. Lela Hamisi, MiniTalkTz.